Kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuja kuongea nanyi kuwapa taarifa juu ya tamasha la utamaduni la kwanza la kitaifa pamoja na siku ya Kiswahili duniani. Tamasha hili la kwanza kabisa la utamaduni litafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 1 na kilele chake tarehe 7. Kwa hiyo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wao ndo waandaaji, lakini pia wametupa heshima hii sisi ya mkoa wa Dar es Salaam kuwa wenyeji. Kwa hiyo na tumeanza maandalizi na nawashukuru sana kwa ushirikiano, na sisi tumewapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu mnajua Dar es Salaam haiandagi kitu cha kitotototo. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu kikubwa, na wenyewe kwa kuelewa kwamba hili ni tamasha la kwanza kubwa la kitaifa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuyatoa kwamba kuandaliwe matamasha haya. Nashukuru kwamba wameipa heshima mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika ratiba hiyo ya maadhimisho haya ya tamasha hili la utamaduni la kwanza litafanyika uzinduzi wake tarehe 2, ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na maonyesho haya yatakuwa ya vitu mbalimbali ikiwemo vyakula vya asili pamoja na burudani za ngoma za asili. Kutakuwa na matembezi ya utamaduni na kauli mbiu ya tamasha hili la kwanza la taifa itakuwa utamaduni wetu, fahari yetu, tujiandae kuhesabiwa na kazi iendelee. Kama nilivyosema, litaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7, ambapo tarehe 2 kutakuwa na uzinduzi utafanywa na Waziri Mkuu, lakini pia kutakuwa tarehe 3 tamasha hili pia litakuwa na maonyesho ya taarabu ambayo yatafanyika fukwe za Coco Beach pale ambazo tumeboresha. Kutakuwa na taarabu pale za asilia na za kisasa itakaopambwa na wasanii mbalimbali wakiwemo Khadija Kopa, Isha Mashauzi, Patricia Hilary, Sabaha Mchacho, Abdulu Misambano, Mzee Yusufu na wengine wengi. Na kutakuwa pia na vikundi mbalimbali kutoka Safina Modern Taarab, First Class, Wananakshi Nakshi, Rahati Zamani, Nadi Safaa, Chama cha wasanii wa muziki wa taarabu Zanzibar, pamoja na vikundi vya muziki kutoka nchi za Burundi, Kenya na visiwa vya Komoro. Katika usiku huo wa taarabu, mgeni rasmi tunatarajia kuwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo tamasha hili linalenga katika kuamsha ari ya Watanzania kutambua, kuthamini na kuendeleza urithi wa utamaduni wa Mtanzania tuliourithi kutoka kwa wazazi wetu, pamoja na kuchochea mchango wa sekta ya utamaduni na sanaa katika maendeleo ya kijamii pamoja na kuenzi lugha ya asili ya Kiswahili. Kama nilivyosema, kuandaliwa kwa tamasha hili ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa mkoani Mwanza Septemba 8 katika tamasha la utamaduni Mwanza, ambapo aliagiza matamasha haya na nukuu, matamasha haya yafanyike kwa mzunguko kila mkoa ili Watanzania Kujua mila na desturi zetu za kila mkoa na kila pembe ya Tanzania. Pia kuandaa mashindano yatakayoshindaniwa na mikoa yote ambapo mshindi atapata tuzo. Mwisho wa kunukuu. Baada ya tamasha hilo, kitakachofuata Julai 4 kutakuwa na maandamano ya amani kutoka Temeke Mwisho hadi Uwanja wa Uhuru ambapo yatahusu lugha ya Kiswahili na utoaji haki. Katika tukio hili mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro, mbunge. Na tarehe 5 kutakuwa na mjadala ya wasomi katika vyuo vikuu kuhusu lugha ya Kiswahili. Tarehe 6 kutakuwa na kongamano linalohusu mchango wa lugha ya Kiswahili katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Na hapa mwendesha mdahalo huo atakuwa balozi mstaafu Ame Mpungwe na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu. Lakini kama unavyofahamu UNESCO imeipa lugha ya Kiswahili heshima kubwa na kuipa siku maalum ya kuadhimishwa kwake ambapo ni tarehe 7 kila mwaka. Hivyo Tanzania ambayo ndio wenye johari hii ya Kiswahili imeandaa maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo itaanza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza duniani. Katika siku hiyo ambayo ni tarehe 7, tunatarajia mgeni rasmi awe ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na mkoa wetu utaendelea kuwa mwenyeji wa matukio haya yote. Kwa hiyo tutapokea wageni mbalimbali kama nilivyosema, tutaongelea swala la mchango wa Kiswahili katika ukombozi wa bara la Afrika. Na nyewe mnatambua kwamba Tanzania imeshiriki katika ukombozi wa nchi mbalimbali katika Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na marais wastaafu, Mheshimiwa Sam Joaquim Chissano na Sam Nujoma watashiriki, lakini pia tutakuwepo na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana na wageni wengine ambao wataendelea kuconfirm ushiriki wao. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba katika wiki hii yote tutakuwa na matukio katika mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na tamasha hili kubwa la utamaduni la kitaifa la kwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wana Dar es Salaam kushiriki, kujitokeza kwa wingi. Tamasha hili kuna shughuli zitafanyika tarehe 2 ambao mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu kule Uwanja wa Uhuru, lakini zitaanza tarehe 1. Kwa hiyo mnaweza kuanza kwenda kuona pale Uwanja wa Uhuru, mkaanza kuona tamaduni mbalimbali. Kama unataka kujua chakula cha Kihaya matoke utaona hapo. Kama unataka kujua utamaduni wa Lindi, utamaduni wa Singida, wa Morogoro, wa Kilimanjaro, basi wa Pwani mtaona pale kuanzia tarehe 1. Vikundi vingi vimeshawasili. Lakini pia kutakuwa na magari ya wazi yatakuwa anabeba wasanii wa kila mkoa kuonyesha tamaduni zao. Watapita maeneo mbalimbali, watapita katika madaraja haya makubwa, yatapita kwenye maeneo ya vivutio. Kwa hiyo huko watapita wakiwa wanaonyesha haya mambo yanafanyika. Mimi niliendaga huko Cuba, nilikuwa naona Brazil wanafanya, Uingereza wanafanya. Kwa hiyo niwapongeze Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ubunifu huo ambao tunauleta Tanzania, lakini kwa heshima inaonekana Dar es Salaam kwanza. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuchangamkie fursa. Kila mahali ambapo shughuli zitafanyika basi kuna fursa za kiuchumi. Kwa hiyo kwa mfano mpaka sasa wilaya ya Temeke Kwa sababu shughuli nyingi zitafanyika uwanja wa Uhuru, tayari mahoteli yameanza kupata neema hiyo ya wageni. Maana yake pia na watu wengine wafanyabiashara wa kada mbalimbali wataendelea kufaidika. Usiku wa taarabu maana yake pale Coco Beach, wa machinga wale walioko pale tuongeze stock ya samaki na mihogo, kwa maana kuna fursa kubwa inakuja. Kwa hiyo huko watakapopita ni shamra shamra, ni zinataka kufanana na zile za juzi, lakini mwapokee. Hizi ni za utamaduni, msije mkachanganya na zile. Ile ishapita. Kwa hiyo atapita kuonyesha utamaduni. Unaona Waluguru, unaona Wahaya, unaona Wasukuma, unaona magari ya wazi. Kwa hiyo mkiwaona hiyo ujue ni tamasha la utamaduni la taifa. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwahakikishie kwamba kila maeneo tukio ambayo itakuwa inafanyika, sisi kama mkoa tumeweka maandalizi mazuri ya ulinzi na usalama, na kila mwananchi ajitokeze kushiriki na kufurahi na kujifunza na kuangalia utamaduni wetu.